Wacha nikuelezee Rashid. Gavana anatembea hapa nje, anatangaza wazi, anaambia kila mtu hakuna penye mtanipeleka kwa sababu mimi nikishasanya pesa kiwango fulani inaendea rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye mwenyewe anasema. Hii inakuonyesha kwamba kuna shida. Kitu chenye Ruto atatusaidia nayo, rais wetu atatusaidia nayo ni kushika Sakaja. Hakuna haja ya EACC watoke hapa Nairobi waende Kiambu.
Lakini kama hakuna ushahidi.
Ngoja kwanza, ushahidi iko mingi Rashid.
Naam.
Ushahidi hata uliona Auditor General wanasema ni nani tena anakula Nairobi isipokuwa ni wana Nairobi. Uliona katika reports za Auditor General anasema vizuri Nairobi imefujwa, Nairobi wamekula, Nairobi wamemaliza Nairobi. Reports ziko. Kwa hivyo naongea from a factual point of view. Hakuna haja wana EACC watoke Nairobi waende Kiambu na wanawacha jambazi sugu hapa City Hall kwa sababu ya Auditor General alituambia hivyo. Wacha nikuelezee jinsi ambavyo tutatatua shida Nairobi.
Yaani kama gavana kumwita jambazi sugu haikai vizuri, maana ni gavana wa kaunti ya Nairobi.
But kuna ripoti katika DCI, kuna ripoti katika EACC, kuna ripoti na Auditor General. Mimi naongea factual things.
Na tukisubiri zile ripoti
Wacha sasa niende jinsi ambavyo Nairobi itatengenezwa.
Babu Owino, tukisubiri ripoti zikipatikana, zikifanyiwa kazi, ushahidi ukipatikana unaweza kutumia matamshi. Lakini sasa hivi ni ripoti ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Kwa sasa hivi ni gavana Johnson Sakaja.
Rashid, wewe unajua tuko na jambazi sugu hapa. Wacha nikuambie.